Mtazamaji wa Stein TV, karibu katika mahojiano na msanii wa nyimbo za Bongo Flava kutokea katika mkoa wa Kagera, JV, ambaye nimemwalika studio kwa ajili ya kuweza kupiga story. Mimi naitwa J Brand, karibu sana. Bwana, mambo vipi?
Safi.
Karibu Stein TV bwana.
Asante sana.
Lengo kubwa la kukuita ni kutambulisha ngoma yako mpya ambayo inafahamika kwa jina la Why. Tuanzie hapo.
Yes. Ngoma yangu mpya ya jina la Why ni wimbo ambao una kama siku mbili, ila kidogo kwenye huo wimbo siwezi kugusia sana kwa sababu ni wimbo ambao kidogo hatukutoka malengo kwenye lebo yetu. Hivyo basi ni wimbo ambao umetoka Ya wimbo Kalijoto, yes.
Kuna nyimbo ambayo umetoa kimalengo na lebo yako. Karijoto. Tuanzie na Karijoto sasa.
Yeah, wimbo Kalijoto ni wimbo ambao nimeutoa I mean after form 4, kwenye ndio wimbo wa kwanza kutoka kwenye lebo ya Mwingereza Worldwide.
Ndio.
Huo wimbo tumeutoa kidogo ulikuwa unaongea kuhusu masuala ya maisha.
Ndio.
Kuhusu maisha. Huo wimbo nimeutoa nilikuwa nipo mimi na Mundi Boy. Mundi Boy ni miongoni mwa artist ambaye nipo naye kwenye hiyo lebo yangu. Japokuwa wao kidogo na nyimbo nyingine hapo nyuma anaitaka.
Ndio.
Kwa hiyo wimbo wa Kalijoto tuliutoa kwa sababu ni wimbo ulikuwa unahusia kuhusu swala la maisha.
Ndio.
Jinsi vijana wanavyopambana, Mwenyezi Mungu awaone. Pengine ukija pale utakutana na kuhusu swala kwamba ukiwa huna hela, huna pesa, huna doo.
Hamna kila kitu kwenye maisha.
Yeah, mjini stay.
Mwingereza, mna ngoma ngapi ambazo tayari mmezitoa?
Yeah, kwenye lebo ya Mwingereza tuna ngoma kama 5 tushazitoa, ila ambazo kabisa zipo out zipo kama 2 kwa sababu bado hatujataka kuwa na haraka za kutoa nyimbo kutokana na industry na kutaka ya muziki.
Ndio. Mapokezi yakoje kwa mashabiki kwa katika lebo yenu?
Mapokezi yeah. Kwa sasa hivi tunavyoanza hivi mapokezi bado hayajawa vizuri kwa sababu hata leo niko hapo kwa ajili kutafuta mashabiki. Kwa ajili kutafuta mashabiki wa hizo nyimbo. Nyimbo zipo kweli ila bado hazitoki kusema kwamba zipo audio kwenye mitandao ya kijamii. No.
Okay, kwa hiyo hamjatoa kwenye mitandao. Mna lengo gani kutotoa nyimbo kwenye mitandao?
Hapana, bado. Lengo letu kutotoa ni kwamba cha kwanza kabisa ni kama hivi tumehitaji kutafuta interview, kutafuta mashabiki wengi ili kidogo pale tunapokuja kuanza kutoa nyimbo zile zinawapokea, tunaandaa mazingira, tunaandaa uwanja.
Muandae kwanza.
Huwezi kuweka sherehe hujaandaa watu.
Okay, mna malengo gani nyinyi kama leo?
Sisi kama lebo, malengo tulionao cha kwanza kabisa ni kuisafisha sanaa ya muziki, especially kuweka jina kwa upande wa Kagera.
Kagera. Bwana, kwa kumalizia labda neno ambalo natamani mwambie mtazamaji wa Stein TV.
Watazamaji wa Stein TV, napenda kuambia kwamba cha kwanza naomba ushirikiano wenu, kwa sababu cha kwanza mimi ndio kutoka Kagera, kwa naomba watu wa Kagera wote wanipe support kwenye upande wa sanaa, na pia wasiangalie madhaifu tu, wanapoangalia madhaifu wayakosoe.
Ndio.
Na yes, na pia hata kwenye hiyo lebo yetu hatujawa na management maalum ya watu wanne.
Wakupe ili ujue wapi umefeli.
Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba kwa mtu yoyote mwenye mchango wote au kama kuna mtu anaweza akawa yupo tayari kutumanage, sisi tupo tayari muda wote, tupo tayari.
Anataka kumanage mtu.
Yes.
Ana connection na wewe, mtajie connection hapo tu.
Yeah, connection ya kwanza kabisa naomba ni iwekeze kwenye media ambayo mnaiona hapa.
Stein TV.
Media Stein TV. Ukihitaji muda wote Stein TV ukimwona umeniona mimi. Alafu connection ya pili ukaweza kunipata kwenye namba ya mwisho 07 45 96 31 39. Wimbo wangu wa Joto Kali upo kama ifuatavyo, kipengele kimoja kinasema: naona giza giza sioni mwanga, najimiza imiza nifanye ibada, naanza kwa kusali Baba tafadhali fungua riziki mimi nifike mbali, naanza kwa kuswali Baba tafadhali fungua riziki mimi nifike. Kuna wanga wanaloga, kuna watu wanalo mbaya, kuna wanga wanaloga, kuna watu wanalo mbaya. Ninaanza kwa kuswali Baba tafadhali fungua riziki mimi nifike mbali, ninaanza kwa kuswali Baba tafadhali fungua riziki mimi nifike. Oya kalijoto kalijoto, oya kalijoto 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 kalijoto.
Mtazamaji wa Stein TV, bila shaka msanii JV ameweza kutoa maelezo kuhusiana na wimbo wake wa Joto Kali, lakini pia amekupitisha katika upande wa freestyle, umeweza kujua ni ngoma aina gani, lakini pia amekutajia mitandao yake ya kijamii na namba wewe ambaye unahitaji kumanage, kumshika mkono. Amekwambia ni msanii bado katika lebo yao ya Mwingereza. Wale wanajitafuta, wanahitaji kumanage, wanahitaji ushauri, mtafute, ni wakati wako sasa. Mimi sina budi kusema kwamba nimetamatisha mahojiano naye. Mimi naitwa J Brand.